Ndiye mwenyekiti na elder wa RIYADHA MOSQUE AND ISLAMIC CENTER Lamu, kituo cha dini residential cha kuweka wanafunzi kutoka East Africa yote, chuo kilichoanzishwa na grandfather wake, babu yake Al-Habib Saleh bin Alwi Jamalilel. Kule kwetu Kenya, chuo aina hiyo cha Wakristo ilikuwa ni Alliance High School iliyoko bara. Habib Saleh akaanzisha naye kusomesha, lakini akaweka wanafunzi pamoja kuwalisha na kuangalia maslahi yao yote. Sasa huyu leo kwa mwaka wa pili sasa, kama mjukuu wake wa mwisho, is the last of the grandchildren of Habib Saleh, the founder of RIYADHA MOSQUE AND ISLAMIC CENTER. He is at the helm, ndiye ambaye anatuongoza baada ya ndugu yake mkubwa mwalimu wenu Sharif Hussein Ahmed Badawy alipokufa mwaka jana, 2 years ago, na ndiye mdogo wao wa mwisho wa wazazi wetu sisi wengine. Babangu Sharif Muhammad bin Ahmad Badawy, Sharif Dini maarufu, akimfuatia Said Ali Badawy ambaye aliwahi kuwa chief kadhi wa Kenya. Babangu akifuatiwa na Sharif Khitami, Abdurrahman Khitami, alafu akifuatiwa na Said Hassan, akifuatiwa na Said Alwi mzee mwenye, akifuatiwa na Said Hussein bin Ahmad Badawy, mwamjua mwalimu wenu, ndio yeye wa mwisho aliyefuata. Mwenyezi Mungu atunufaishe na uhai wake, tuendelee kupata elimu na mwongozi na maongozi na nasaha za sawasawa zile ambazo atupa zinazoambatana, Bwana Major General, na uzungumzi wako wote, na kuhakikishia kwamba ndio sababu ya mzee wetu huyu kuwa amekuja hapa Uganda, kama anavyokwenda Tanzania, kama anavyotraverse, anavyoipasua Kenya yote kwa ajili ya kuangalia maslahi, not empty rhetoric, sio maneno matupu, lakini kuongoza kwa vitendo, kuona kwamba tunatekeleza whatever anatusomesha, and we are some of his students kama Abdulaziz na District Kadhi hapa na wengine kadha wa kadha. Hutaka kuhakikisha, wants to ensure kwamba we use the knowledge he has imparted on us kuona action. Na hiyo vijana na maustadhi na wanafunzi wenzangu, nawaambia ndio tarika yetu Ali Baalawi, ni tarika ya ilmu, emphasis, ukazo katika masala ya elimu, watu wasome na wasome kila kitu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kila kitu ambacho unataka kukisoma, upate elimu ya kila kitu, ya kutengeza roho yako, ya kuwa na ethics, mwendo mwema, ya kujua kutuma maisha yako, kama ni mkulima, ni injinia, ni mfanyibiashara na kadhalika na kadhalika. Ilmu, lakini isiwe ni elimu tupu, na ikiwa ni elimu ya dini hii ambayo tunasoma, na lazima awwal wajibin ala lisani maarifatu lillahi biistiqan. Kwanza lazima tusome elimu ya dini ya sharia. Lengo ni kwamba tukisha kusoma tuitumie ile elimu, ilmu na amal, elimu na matendo. Tujipambe tukishakuwa tuna elimu na amali, matendo, kutumia ile elimu tuliyosoma, whatever faculty, whatever knowledge, tuwe na takwa, kumcha Mungu. Tukiwa na hayo mambo ambayo ameeleza Major General hapa, wallahi anatutia haya. Namna utakapokuwa una elimu, lakini kama wewe ni mtu wa fujo, ni mtu wa kugawanya watu, ni mtu wa kuleta fitna, uko mbali na elimu, uko mbali na maadili ya Uislamu. Kwa sababu lingine, baada ya tarika ya ilmu, mambo ya tarika na ilmu, nimesema Na amali kutenda, kuitumia elimu kufanya mambo na uchaji Mungu katika kila unaloli jambo, takwa. Kuna na suluk, ethics. Kama una elimu huna ethics, huna suluk, huna tabia, basi elimu yako haina maana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia nini? Innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumilizwa kama mtume kuleta tabia njema, ethics, kuleta suluk, watu kupendana, watu kutembeleana, watu kuhurumiana, watu kusaidiana, toka jirani, familia yako ika pamoja, jirani zako. Bali Uislamu, bwana Major General, Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu chake kitukufu Qurani, hajatukataza Mwenyezi Mungu Allah hajakataza, hajatukataza, hajakataza, sijawakataza nyinyi waumini kuwatendea wema wasiokuwa Waislamu badala ya kuwaita makafiri. Sijawakataza kuwatendea wema wasiokuwa Waislamu na kuwatendea haki. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu anasema hajatukataza sisi kuwatendea wema wale wasiokuwa Waislamu, kuwatendea kila unaloweza kuwatendea, sio kuwapa pilau tu, lakini tuwaheshimu kama majirani zetu, tuwaheshimu kama mashemeji zetu, tuwaheshimu kama ndio hiyo litamfanya Meja Jenerali akisema kwamba sijapata bibi ya Kiislamu, ni kwamba anazungumza kama kutufurahisha, lakini kitu ambacho kikumuathiri labda ni hii kuitwa kafiri ndio kimfanya mpaka leo asisilimu. Lakini matendo yako Meja General ni matendo ya Kiislamu. Hujatamka kalima tu kusema mimi nakubali kwamba hakuna Mwenyezi Mungu anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe. Lakini hayo maadili unayohubiri na msimamo ulionao kututendea wema Waislamu sisi hapa, kwa sababu ni watu wako, ni kwenu, ni majirani zako, ni mashemegi zako, ni wakwe zako, ni tabia ambayo hata kama hukuwa na ushemegi ungekuwa waitekeleza. Na hiyo ndio Uislamu unatufundisha hayo. Wallahi tumeona haya sasa kwamba na kama ilikuwa ni mtu mwingine, si ndugu yenu, si mtoto wenu, ingekuwa ni matusi makubwa sana ametutukana. Lakini una haki Meja General kusema hayo uliyosema, na muna bahati Abdulaziz na nyinyi wazee kina Elias na nyote, kwamba mna watu wale, sisi watu aina wale kwetu. By the way, Major General have been in the system, in the government system. They have been a member of parliament of the National Assembly of Kenya for 2 consecutive terms and assistant minister for education. I am really baffled. I'm impressed kuona kwamba kofia zenu na nyota zenu na nini zenu mumeziona kwamba you are still part of the war community. Bado ni jamii mwahusika katika jamii hii. Nini bahati yenu? Kadri nilivyotambua, na hivi ndivyo kitu kimoja najua mwalimu wetu, mwalimu wenu Sharif Ahmad Ahmad Badawy, wewe Abdulaziz na Kadhi na nyote, ana furaha leo. Alianza furaha mjini kule Arua, akisikia alipoona kazi ya mwanafunzi wake ya public relation alivyoingiliana na watu, mpaka watu wakadhibiti, wakasema kwamba tumeona mabadiliko makubwa sana toka mtoto wetu huyu kurudi Malindi kwa wanafunzi, akarudi kwao hapa. Na leo sisi tushuhudia kama tulivyoshuhudia Arua kwamba ikiwa umeweza kuinteract na kuheshimu serikali ni yetu, wale ni watumishi wetu, ni watumishi wenu. Kama umeona dharura ya kualika pahali kama hapa, shirikiane na nyinyi, na vile nimeifahamu lugha iliyozungumzwa na wote watatu ni kwamba mna uhusiano mzuri sana. This is what Islam teaches us. Uislamu ndio tufundisha kuheshimu ulil amri to whatever extent, kwa kiwango chochote ambacho mnataka kuifasiri ulil amri. Lakini ukweli kwa leo ni kwamba wale madhali ndio wale ulil amri ndio wako hapa, wanaangalia maslaha yetu, mahitaji yetu, angalia wale. Mimi nimekuwa katika system ya utawala, mtunga sharia, bunge la Kenya, wale kila mmoja wao pale akifanya recommendation yote kusema this kadhi wa Arua ni mtu wa fitina fitina, chuki chuki, au Abdulaziz anafaa kuongoza.
Ndio kazi yao wale. Intelligence, kazi ya intelligence ni hiyo. Na mengine mwajua wayaona, lakini mengine yao hamuyajui yanayofanya kwa maslahi yetu sisi. Bwana Major General na wenzako, we are really impressed. Sisi mambo haya hatuyapati. Impressed like tumekuwa furahia kuona kwamba serikali ya Uganda imewapa nafasi Waislamu kujipanga, waangalie maslahi yao kulingana na maofisi Supreme Council ya Uganda, makadhi na mambo mengine kadha kadha. Tulishangaa jana kwenda kule headquarter ya Supreme Council, msikiti wa Gaddafi kule, kuona kwamba inashinda. Sijaenda kwa regional commissioner hapa, sijaenda ofisi ya waziri yote Uganda, lakini zalingana na maofisi ya mawaziri wetu kule Kenya na ma regional commissioner na ma district commissioner na manani na kabisa. Setup yake nzuri ya kuwahudumia watu. Serikali yenu yawapenda. You need to reciprocate, mulipe na nyinyi, ndio Uislamu. Uislamu unatufundisha kumpa ambaye hata amekunyima. Sasa watu ambao wametupa na tuna ubakhili sisi, kwa nini hiyo? The other thing, nimefurahi kuona kadhi huyu leo ameniambia kesho enda kufanya kupeleka kudefend his thesis, kudefend mwandishi wake ile ni utafiti wake kwa ajili ya magister as a masters. Nimeshangaa kwamba alisoma akahitimu kule na amekuja hapa ameamua kujiunga na university akafanya bachelors na sasa masters, hata yuko katika kudefend thesis yake apate magister. This is what Islam teaches us. Na huyu Abdulaziz anaambia naye kumbe alipotoka Monajah, alipokuja kule alikuwa ametoroka shule, ameata form 2, akija hapa amemaliza, amejoin university naye anafanya bachelors. Na nyinyi wengine Yakub na Isa, nyote fanyeni hivyo pia, ndio mtaweza kuinua mustawa wenu. Kule sisi Kenya nafasi za makadhi zilitangazwa katika watu wetu sisi tunaojiita watu wa tarika, hawakupata kwa sababu wana shahada za Azhar Cairo, wana shahada za Khartoum, Islamic University of Uganda, wapi kule, wengine wametoka Mbale hapa, I mean, lakini wamesoma sharia, hawajaenda, hawana shahada zile za kiskuli, sifahamu. Kwa hivyo wamebaguliwa, wamechukuliwa makadhi ambao hata hawana msingi mzuri wa masomo ya dini. Of course pengine kuna na mambo mengine kadha yamefanyika kichini chini. I think I've made my points. Pengine yale mengine ambayo ningeyazungumza, Major General, you have diverted me, umenideviate, nimekosa, nimefanya nimepotea maboya, lakini kwa njia nzuri. Pengine ningezungumza maneno ambayo repetition, marudia yale yale ambayo ushasikia mara kwa mara, lakini you have provoked us. I'm sure namna uliniprovoke mimi ndio zaidi imemprovoke mzee wetu huyu, ambayo nilikuwa nakwambia amekuja, ndilo linalofanya tembee. He doesn't come to beg, haji kufanya michango kutaka usaidizi wa project yako. Already he has pledged, tukiwa msikitini pale, yeye na Sheikh Omar huyo hapa, huyo Sheikh Omar ashasaidia msikiti pale. Mzee shatoa mwongozo kuambia kwamba lazima mulime. It's like you overheard the conversation there. Lakini I'm surprised, Sheikh Abdulaziz, kama kuna matatizo na ardhi mwambie Major General. Wewe umesema tutaka ardhi ya kulima, kumbe ardhi mnazo eka 17 tayari. Labda mimi sikuelewa. Hawa amongst mambo waliofundishwa ni beekeeping. Hamjafundishwa kuweka nyuki nyinyi? Najaa, labda mkoayo nyinyi. Lakini wengine walikuwa wakipelekwa mashamba kuangalia, na kama haijawezekana watumie eneo kubwa, wawalete agricultural officers, wape ushauri, wapate extension of our Minister of Agriculture awe attached to the 17 acres, awasaidie vile unavyofanya kutumia elimu yako ya polytechnic. He is an innovator of a concept of a scheme na syllabus that incorporated vocational training katika institution. Ndio hawa sijui kadhi ulisoma nini? Kaharaba. He is a good electrical installation ndio. Ha? Na mwalimu wake yuko hapa.
Wajihuddin wewe. Mpe kazi yako ya stima kadhi huyu, atakumalizia, atakufanyia wiring na nini yote nyumba nzima. Huyu kadhi, this kadhi alisoma huku Najah. Wewe ulisoma nini? Kompyuta. Sasa mbona naona umefundisha, ulipata wapi ujuzi wa nini? Lakini ile concept unajua, uliona kwamba uliona mkifundishwa kushona, mwenzako mmoja Tanzania sijui ni wapi kule anamshonea, alikuwa anamshonea Rais Ali Mwinyi, sijui rais gani, kimshonea suti zake zote kwa elimu aliyopata Malindi Najah. Wengine ni mechanics na dawa wanafanya, wanasomesha. Kuna Yusuf Sizi, sijui alisoma na nani, alisoma na wewe. Yusuf Sizi ana lecture hapo sasa, lakini yeye anapata contract za wiring na nini, na mwingine anapata contract ya plumbing. Kwa hivyo mzee alikuwa innovative, akaanza concept mpya ya haya maneno unayosema watoto wasome na kazi. But look further than that. Someni watoto, msiofanyia khiana, waende shule na madrasa. Tuna concept ya integration kwetu. Wasome, waende madrasa, waende secondary school, wakamilike vile mlisomeshwa nyinyi, na wao mwasomeshe wapate kwenda university, wawe ndio utajenga Uislamu. Muislamu mwenye nguvu, strong at heart. Strong sio mwili, hamtaki kwenda kufanya wrestling. Strong at heart, strong in faith is ni bora kuliko almuslimu dhaif. Fahamu? Tarika tumeeleza ni kitu gani. Wacheni mambo ya madogo madogo haya ya kushindana na hawa watu wanasema hakuna kusoma maulidi, hakuna kupiga matari. You are wasting time on these things. Waache shauri zao. Nisame mzee, nimezungumza sana. Major General yule amenipandisha leo, niliona nizungumze kidogo. Inshallah mtanisamehe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nyinyi ndugu zangu tuliokuja sote, nafikiri tuendelee na ule mtindo wa kulala 6 na 7 za usiku. Tusichoke, tutaenda nyumbani kule. Tumetoka tulipotoka Malindi, tunalala saa 7 saa 8, saa 7 saa 8 na asubuhi tunaamka. Na leo pia tuendeleeni. Kama mtakuwa kulala mtalala, lakini I think hawa ndugu zetu na watoto wetu wamekuwa wakitungoja kwa hamu. We need to talk to them. Ndio iliyotuleta hakika, ndio mission ya mzee wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwu minkum.
Kadhi hasemi kitu
Maulana.
chochote, japo salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa amri ya Allama Sayyid Al-Murabbi Al-Allama Sayyid Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Layl ameniamrisha nitoe salamu, na kwa serikali na wenzangu wa ndugu zangu ambao tumetoka nao Arua na wale ambao tumesoma sote, kuna kitu ambaye ukifanya pengine una regret, lakini kuna kitu pengine huto regret maisha yako. Mimi kwa maisha yangu kitu ambaye sija regret and I won't regret is kwenda kusoma Markazun Najah.